Somo ambalo tulijifunza kuhusu chapeo ya wokovu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 20. Kuna wakati mwingine watu hawawezi kwa maana hawajavaa chapeo ya wokovu yote. Tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu, uwezo wa kupinga vyote, lazima tuvae silaha zote za Mungu. Tunapata ujasiri kwa kujifunga utayari tupatao kwa Injili. Tuvae silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu zina umuhimu. Chapeo ya wokovu ni ngumu na ni muhimu sana, inabeba silaha zote. Wanawake wakipata kitu wanatekeleza kwa haraka. Wababa wana tabia ya kupuuzia. Wababa changamoto yao kubwa ni kupuuzia. Wababa wengi hawasomi neno, wanasubiri wamama wasome. Adui moja ya kazi yake kubwa ni kudanganya. Mambo Mungu akiweka mipaka, baki kwenye mipaka, usipuuzie. Kiumbe kipya ndio kanuni bora. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 16. Ruhusu kanuni za Mungu zitawale wakati wote. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Kiumbe kipya hakitambuliki kwa watu kwa jinsi ya mwili. Ukifahamu mambo kwa kumwangalia mtu tofauti, utakuwa umeshavamiwa. Tuvae chapeo ya wokovu. Tusifahamu watu kwa jinsi ya mwili, lazima tuvae chapeo ya wokovu. Tuko katika vita. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Tuvue utu wa kale ili tuvue mwili wa dhambi. Tujihesabu tumekufa kwa mambo ya dhambi. Dhambi isitawale. Kusikiliza au kudanganya unaamsha mambo ya dhambi. Tusitoe viungo vyetu vitende mambo machafu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 23 hadi wa 26. Tusiruhusu mambo ya mwili kama hasira, kwa maana shahaba yake hutuvuta katika dhambi. Badala ya kuchukua vitu kwenye maisha, wengine hufanya kazi kwa bidii kwa mikono yao kwa malengo ya kuwapa wengine. Ongeza uwezo wa kugusa maisha ya watu. Mungu anasema anatupatia mkate na mbegu ili tuweze kuwapa wengine.
Amen.